Hakutuumba kama Roho Mtakatifu. Mungu hakutuumba kama Mungu Mwana, wala Mungu hakutuumba kama Mungu Baba. Alipokuja kwenye swala la kutuumba, alijikusanya nafsi zake zote tatu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa vile tulivyo sisi ni combination ya nafsi tatu za Mungu zimezoungana pamoja zikatuzaa sisi duniani. Kwa tuko kwa ubora wa hali ya juu. Ndio maana Biblia inasema viumbe vyote vinaugua vikisubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sababu ni sababu tunapoonekana mahali tunatakiwa tuonyeshe ule muunganiko wa Mungu wa nafsi zote tatu, kwamba mtu akimwona Kristo ametuona sisi, akikuona wewe amemwona Kristo, amemwona Mungu Baba, amemwona na Mungu Roho Mtakatifu ndani yake. Hapo ulipo ndani yako kuna muunganiko wa nafsi tatu za Mungu, zote zikisubiri wewe uzionyeshe duniani. Petro wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 9 inasema kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, tumeletwa ili tuonyeshe utukufu wa Mungu hapa duniani. Sikiliza, jinsi tulivyoumbwa, hakuna malaika ambaye ameumbwa kama sisi tulivyo. Yesu alikuja kama Adamu wa pili. Kwa nini? Na anasema Biblia inasema hivi, amefanyika bora kuliko malaika. Kwa sisi ni bora pia kuliko wao. Sababu hakuna malaika aliyeumbwa kama Mungu. Kwa Mungu anachotafuta ni kitu gani? Mungu anatafuta mchana na usiku mtu wa kwake, mwanadamu aliyemuumba, ili kuudhihirisha, audhihirishe ule utukufu ulioko ndani yake huku duniani upate kuonekana. Ndio maana anatafuta watu wamjue Mungu, ili Mungu ajidhihirishe huku duniani, mazingira yote na kila kiumbe kimjue Mungu kupitia sisi. Na anajua haitawezekana bila kukuza uhusiano wa mtu na Mungu binafsi. Na kila mwanadamu ni kumjua Mungu na ni kuishi na Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hakuna ukamilifu, hakuna utoshelevu ndani ya moyo wa mwanadamu utakaopatikana kwa namna yoyote isipokuwa Mungu ameingia ndani yake na anajidhihirisha, na kuna namna wanahusiana. Mbali na hapo hakuna utoshelevu. Ndio maana watu watapambana, wataenda mpaka kwa ganga kienyeji, watatafuta hirizi wawe nazo. Kwa nini wanatafuta hirizi? Ni kwa sababu ndani yao wameumbiwa kutaka kitu kingine waishi nacho, wakijua kwamba kuna kitu kipo pamoja na mimi. Mwanadamu alipoumbwa hakuumbwa aishi peke yake, aliumbwa aishi na Mungu hapa duniani. Aishi na Mungu, atembee na Mungu, akae na Mungu. Ndio maana haijalishi mwingine ataamua kuwa mlevi au mwenye pombe, ila bado atasikia kupungukiwa na kitu. Utosherevu peke yake ndani ya maisha ya mwanadamu utaletwa na uwepo wa Mungu kwake kwa kiwango ambacho anajua kwamba Mungu yuko na mimi. Kuna namna wanahusiana bila kuwa na swali wala kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ukimtoa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, hakuna utosherevu kwenye eneo lolote lile, hakuna ukamilifu kwenye eneo lolote lile. Atasikia kukosa, atasikia kupungukiwa, atasikia kutokutosheleka. Ndiyo maana tunasema ukimpata Mungu umempata yeye. Sababu Matendo ya Mitume yanatuambia kwamba ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenda, ndani yake tunapata kuwa na uhai wetu. Kwa nje yake hakuna maisha, nje yake hakuna kwenda, nje yake hakuna kupata uzima. Njia mojawapo, kwa sababu kila mwanadamu ni kutaka kufika kwenye ule utoshelevu, na hakuna utoshelevu bila Mungu. Njia mojawapo ya kwanza, na hakuna mwanadamu ambaye atafika kwenye kiwango bila kukaa kwenye maombi. Sikiliza, haijalishi tutamwabudu Mungu kiasi gani, haijalishi tutasoma neno kiasi gani, neno bila maombi, neno bila maombi haitakusaidia kitu. Sababu Biblia inasema neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu ndani yake. Pumzi ya Mungu itaingia kwenye neno la Mungu ambalo umelipata kama haujaingiza kwenye maombi kwanza. Neno la Mungu unapolisoma, ukiona hili linaweza likanisaidia, omba kutumia ile neno, liombee lizaliwe mwili kwenye maisha yako. Kama Mariamu alivyosema kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema, lile neno lifanyike mwili kwako, ni lazima maombi yaingie kazini. Jambo la kwanza, kukaa peke yako, kujitenga, kujiseparate, kuwa na muda wa kibinafsi na Mungu. Mungu anatamani na anahitaji muda binafsi kati yako na yeye. Sikiliza, hakuna namna ambavyo tutampata Mungu katika ukamilifu wake wote, ila tunampata Mungu kwa sehemu. Kwa kila siku na kila wakati tunapokuwa kwenye faragha na yeye, tunamega kipande cha kwake cha yeye anajifunua kwetu kwa nafasi fulani. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa atakufa amemjua Mungu katika ukamilifu wake, hayupo. Wala hakuna kiumbe chochote kilichoko mbinguni wala duniani wala chini ya nchi kitakachomjua Mungu katika ukamilifu wake, hakipo.
Ndio maana sababu ya kwa nini malaika wanasema kwamba mtakatifu, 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 mtakatifu ni kwa sababu wako mbele za kiti chake cha enzi, ila kila wakiinuka wakimtazama wanaona utofauti na vile walivyomwona mwanzo. Wanainama, wakiinuka wanaona utofauti tena. Kwa kila akipiga kope anaona utofauti umebadilika na haujirudii, kiasi kwamba wanakosa maneno mazuri ya kumwelezea. Wanaishia tu kusema mtakatifu, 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 sababu hawana namna ya kuelezea ule ukuu na uweza na uzuri wa kwake. Kila wakati ukipiga kope, ukifumbua, amebadilika. Ni Mungu anafanana, ana utukufu mwingine tofauti na ule ambao uliona mwanzo. Kwa hakuna mtu ambaye atamuona Mungu katika ufunuo kamili. Kwa kila wakati ambapo unatenga muda wako binafsi, unakaa na Mungu kibinafsi, anakumegea kipande kingine cha utukufu wake kwako ili umjue Mungu zaidi.